Vilabu ni vikubwa, vina watu nyuma yake wengi sana. Niliwahi kuzungumza hapa na nitarejea tena leo. Nilisoma gazeti moja la Elevation mtandaoni, liliwekwa kwanza na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji. Kuna mahojiano aliyofanya kwenye gazeti lile la Uropa kama sikosei, na alikuwa amezungumza wazi kwamba alihusiana na mambo ya investments anazofanya kwenye nchi, akaenda kwenye mpira na klabu ya Simba ikaonekana anamiliki klabu pale, na akaulizwa katika mahojiano, sehemu moja ya mahojiano imeandikwa pale kwamba alisema Simba ina mtaji wa watu milioni 35 mpaka 40. Akasema kwa Kiingereza, "To me this is business", kwamba kwangu mimi hii ni biashara kwa watu milioni 35 mpaka 40. Kwa hapo nataka tu kusherehesha kwamba hakuna mtu ambaye hataki kufanya kazi na watu milioni 35 au 40. SportPesa wangependa kufanya hivyo au MBet wangependa kufanya hivyo. Sasa unapokuwa umezishika zote mbili, kwa sababu hakuna sensa maalum iliyowahi kufanyika tukaambiwa nani anaongoza kwenye washabiki. Huwa tunapima kwa turnout inayotokea viwanjani au kwenye matukio ya vilabu hivi viwili. Na ndio maana watu wanasemaga tu, "Oh, Yanga wako wengi," sio na Simba nao wanasema wako wengi, sio? Kwa hiyo SportPesa alishika huku na huku, akawa anafanya kazi nao wote wawili. Mmoja anapomponyoka, huyu anayeondoka anayebaki lazima amshikilie vizuri.
Amshike vizuri.
Vizuri, nguvu lazima iongezeke.
Ndio maana naamini pia, mimi nataka kuamini pia sababu ya kuondoka Simba imesaidia, imewapa nguvu our Young Africa, nasema negotiation power, kupeleka juu ile pesa, kwa sababu kama Simba wangeambiwa bilioni 4 wangeondoka, unafikiri vizuri? Yani mimi sioni, sio lazima sana kwa vilabu hivi eti kimoja au mteja mmoja aje avimiliki au avisponsor vyote kwa wakati mmoja. Tuliona huko nyuma TBL waliwahi kufanya hivyo, wakatoa magari kote kote, tukaja SportPesa wakatoa magari kote kote, sio akija Azam ukitaka hiki Azam TV na huyu anasema mimi nataka hiki. Kuna wakati fulani mimi nilipendezwa na Young Africa, namna ambavyo waligomea Young Africa kwenye issue ya mkataba wa Azam TV kama mnakumbuka. Na kwa sababu tu kulikuwa na mfanyabiashara ambaye akiiangalia Yanga, yeye alikuwa ameweka pesa yake, akiiangalia Yanga alikuwa anaona hapana, hicho tunachopewa ni kitu kidogo, lakini kilikuwa ni kitu kikubwa kwa vilabu kwa kupata milioni 100. Sawa, Simba walikuwa wana kitu wakasema bana, sisi tuchukue. Manji akasema "Ah, ah, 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 ah. Kwa klabu hii hiyo ni hela ndogo." Lakini unajua alipoondoka Manji watu walikwenda kwa hela yao, kwa sababu ule mzigo ulikuwa unawekwa tu.
Watu waliiomba ile hela.
Anachokisema Maeso ni kwamba watu wathaminishe vilabu vyao, wajue thamani ya vilabu vyao. Hata kama una njaa, baki na njaa yako kidogo, ili thamani yako ije, sio? Kwa sababu kama ni kweli alichokisema Twalib kwamba amesikia kwamba ilikuwa ni bilioni 2 huko nyuma, maana yake kama walikuwa wanakwenda kuingia mkataba wa bilioni 2, mkataba wa mwanzo ulikuwa haufiki hapa, si ndio?
2B.
Sasa kama walikuwa wanakwenda kuingia mkataba huu ambao wa mwanzo ulikuwa mdogo, ndio maana kama mnakumbuka Mo Dewji aliwahi kusema kwamba atakayekuja sio mkataba ujao uwe hivi na hivi, akayazungumza mambo ambayo yalipaswa kuzungumzwa kwenye boardroom akayaweka kwenye mitandao, watu wakamlaumu kwa hilo, lakini alichokuwa anakifanya ni jaribu kujenga thamani ya Simba kutokana na walivyocheza kwenye maligi huko na nini, wame move of course, wamekwenda juu. Sasa wamekwenda mpaka kufikia bilioni 4. Maana yake ni kwamba kidogo kidogo watafika kwenye thamani yao halisi, lakini mimi sio muumini wa kwamba eti atakayemdhamini Simba amdhamini na Yanga huyo huyo, isipokuwa ni wewe ni kutengeneza value, sawa, alafu ukaionyesha kwa mtu kwamba this is my value, fika hapa. Ndio maana hata kwenye kuwasanisha wachezaji unaweza kuwa na wachezaji ambao ukiwaona kiwanjani hapa mmoja anafanya kazi kubwa sana kuliko ni mwingine, lakini kutokana na negotiations kwenye meza na kutengeneza value za wachezaji, mwingine huyu unaomuona wewe afanye kubwa sana kazi kubwa sana atakuwa analipwa sana. Kwa hiyo Simba mimi niliwaona wako sawa kwenda kumtafuta mtu ambaye wanaweza wakafanya naye kazi na thamani yao waliokuwa wanaitaka wakafika huko.
Wakafika.
Sawa. Kwa mfano kama Twalibu kweli anasema ni bilioni 2 na Simba walikwenda kuchukua bilioni 3, maana yake ni kwamba Simba walikwenda kuchukua juu.
Mzigo.
Sasa Yanga wakakuona kama "Ah, bwana, kama hao wamepata bilioni 3 kule, wewe hutaki kutupasie hii basi sisi wewe wacha bwana, sisi tutatafuta kitu kingine. Washatengenezewa negotiation power, kwa sababu tutakupa bilioni 4, Pia ni kitu cha kujivunia kwa sababu vilabu vinaendelea kutengeneza thamani, kwa sababu next contract haiwezi kuwa bilioni 4.
Kabisa.
Na Jemedari, kuna sehemu mi naona kama makampuni pia yametoka.
Ni kweli.
Yeah.
Zamani ilikuwa makampuni yenyewe, hata ukiongea na baadhi ya viongozi ama mameneja wa makampuni, ukiwauliza kwamba kwa nini amwendi kudhamini Yanga, wanakwambia hela yetu sisi, yani ili uweze kudhamini Yanga lazima udhamini na Simba.
Yeah.
Ukitaka ukiiweka sehemu moja unaua biashara yako.
No, ndo falsafa ambayo mimi nasema ni ya, sasa leo wanashindana leo. Maana yake watagawana watu. MBet watabeba watu wa Simba, SportPesa watabeba watu wa Yanga, na hizi zote ni kampuni za kubashiri. Kwa kila mtu atakwenda kule, lakini kwenye kutengeneza pesa I think hata kama ukiwa Yanga utakwenda huku na hata ukiwa Simba, kwa sababu utatafuta odds, utatafuta na nini, utakwenda kwenye kutengeneza pesa.
Lakini the most unajua unapokwenda why wanapata sasa hivi, why unaona hizi, unaona thamani ukiacha kuthamanisha tu asset ulizokuwa nazo hizo reliabilities, timu kama timu, kwa sababu kuna club, hiyo ni club means hizo number, mambo ya reliabilities na nini ni club liabilities, sio, sorry, liabilities ni club, but thamani zaidi inakuja katika muonekano.
Liabilities.
You understand?
Ndio.
Muonekano upi? Nadhani hili sasa ndio tutakuja
Yes, tutakuja
Angalia nani ana fan base kubwa, sio? Lakini kwa nini SportPesa waliwahi kuja na shindano hapa, wanacheza timu hizo wanazozitaja, shindano limekwenda, lakini yao ilikuwa ni kushika sehemu nyingi. Kwani SportPesa hawako Namungo? Au huyu
Singida.
Wapo sehemu nyingi sana.
kwenye mpira Singida walikuwepo wakati ule, si ndio?
Singida.
Na kwa maelezo mimi ambayo ninayo ya ndani, bado wanataka kujitanua na vilabu vingine vidogo vidogo ili washike hii kukava hii nafasi ambayo Simba pia
Vilabu vingine zaidi. Wameiachia.
wameiachia. Kwa hiyo wangetamani hata kuwa kuichukua ligi as a whole siku moja, si ndio? Kwamba wao ndio iwe inaitwa kwa jina lao. Lakini mtu hujikuna pale anapopafikia kwa wakati husika, sio? Leo akichukua Yanga, akichukua Simba, maana yake anachokiona amebeba watu wote wa nchi. Yaani zaidi ya robo tatu ya washabiki wa mpira wa Tanzania anakuwa amewashika. Kwa hiyo si vibaya SportPesa kwenda kufanya kazi na watu ambao anaona biashara yake itauzika kirahisi. Kwa hiyo sio lazima umlazimishe kwa sababu ni soko huria.
Kirahisi.
Ndio maana mtu mwingine anakwenda kufanya biashara na Simba, huyu anakwenda kufanya biashara na Afrika, huyu anakwenda na Namungo, lakini kama anaweza kujitanua akashika na watu wengine, then sio.
Na kwingine.
Jemedari, ulisema mwanzo kwamba mtaji wa hivi vilabu ni watu,
Eleweke.
Yes.
lakini bado inaonekana kuna shida. Sawa, Yanga ameingia mkataba mkubwa, lakini kumaintain hawa watu wakaweza kufanana na thamani ya kile walichokipata kwenye michezo yao, wanaonekana kama ni mvua tu zile za kushtukiza. Ina maana inawezekana Yanga ikapata watu wengi kwenye mechi ya kimataifa au wiki ya wananchi, lakini bado inaonekana mipango ya ndani kuwafanya hawa watu waweze kumridhisha mdhamini bado.
Na wanategemea turnout, yes, lakini unajua turnout inakujaje kiwanjani pale? Ndio maana saa zingine watu wanazungumza maneno ambayo baadaye unaona kama utakuwa unawakosea watu heshima hivi. Timu amezungumza maestro, kuna club na kuna timu. Team has to be strong. Ikiwa strong inashinda. Leo Young Africa watakwenda watu kiwanjani kwa sababu imeshinda mashindano ya ndani yote hapa, lakini wakienda wakishinda kwenye mashindano ya kimataifa kutakuwa na utofauti mkubwa, watu wataongezeka kwenda. Wala hutaki kupiga bigula sana, oh njoni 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 wala yani wanajua tu leo sisi tunakwenda na ASEC tunanyoa. Wenyewe watu wanatumbukia pale. Leo sisi tutakwenda na nani tu bana, leo sisi na Al Ahly, leo kupata chimbika. Lakini wakitoka nyumbani wanajua na Al Ahly da tunachukua 4. Mtu anakaa ndani.
Kwa hiyo maana kwa hiyo nataka uniambie Jemedari bwana, ukishinda hitaji kumtoa mtu jela aje kuita watu.
Wala sio jambo kubwa. Hatukuwa na watu wanaoita watu wakati huo, na bado watu walikuwa wanakuja. Hatuachi kwamba dunia imebadilika na watu wanapaswa kuitwa, wala tudharau kazi ya mtu wala mchango wake, lakini sio kwamba eti huo ndo msingi. Msingi mkubwa uko kwenye matokeo. Mkipata matokeo mazuri, watu wanaitana wenyewe, wanakuja kiwanjani. Unajua leo sisi tunacheza group stage, sio tunapiga watu. Yanga washawahi kucheza group stage wakawa wanafungwa fungwa tu, lakini wakiwa wanashinda watu watakuja kiwanjani. Hakuna shida yoyote.
Sawa.